Usanuaji wa bonge la dada tumefikia ukuu mara baada ya kuweza kununua gari aina ya IST plate namba hii, na akiweza kumshukuru Mbosso Khan Khan Shedede kwa njia aliweza kumtengenezea na kumpa umaarufu. Lakini kuna jambo aliloweza kuwasanua Watanzania ni kwamba Angel Nyigu amekuwa na bifu la rohoni na bonge la dada, na issue ni kwamba bonge la dada kuna wakati alikuwa akihitaji sapoti na kuweza kumDM Angel Nyigu ambaye tunajua kwa brandi yake ni kubwa, na hapa tukizungumzia female dancers ambao wanakubalika na ni wakubwa sana na maarufu hapa nchini Tanzania, basi ni Angel Nyigu. Basi kiuhalisia unaambiwa kama kawaida wasanii kuvimbiana na kudharauliana, hiyo ni jambo ambalo nafikiri sio wa kwanza kwa bonge la dada kuweza kulaumu, lakini ni issue ndo aliyokutana nayo ya Angel Nyigu kumdharau bonge la dada na kumpotezea, kwa sababu lengo lake anakwambia alitamani sana kufanya kazi na Angel Nyigu na alitamani pia aweze kusapotiwa na Angel Nyigu kwa namna moja ama nyingine, lakini cha ajabu Angel Nyigu akaamua kuvimba na kumpotezea bonge la dada. Lakini kwa kuwa maisha hayana formula, yani hata kama ukitangulia kufika, lakini pia amini safari inaweza ikaja muda wote na wewe pia ukafika pale ambapo mwenzio ameshafika. Ndo kilichoweza kumkuta bonge la dada. Of course ni kweli Angel Nyigu alikuwa tayari ameshafika masikioni lakini pia na machoni mwa Watanzania, lakini kumbe safari ilikuwa inaandaliwa na bonge la dada ili mradi pia na yeye kufika alipo Angel Nyigu. Na unaweza ukashangaa kwa hivi sasa kwamba kuna watu wanamkubali ama pia wanamfahamu bonge la dada lakini hawamjui Angel Nyigu. Kwa hiyo maisha ndo jinsi ambavyo yanaenda, hayana formula na hayana mpango kazi wa kusema kwamba huyu atafanikiwa, huyu hatuweza kufanikiwa. Yani usimkatie mtu tamaa, mtu siye nyao, yani ukihitajika utaitwa. Baba Levo is on the beat, lakini pia Doto Magari is on the beat, lakini pia Mwijaku is on the beat. Maisha ndo jinsi yalivyo, hayanaga formula hata siku moja.